Na kazi yako nitafanya kwa muda gani?
Relax kijana.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala, nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto kwa
We mkaka wewe. Hivi wewe mkaka una matatizo gani? Hii nyumba masharti yake unayajua ama wewe juu? Yaani toka ulivyohamia hapo utafikiri umetuletea majini. Na unajua kabisa umeondoka ni zamu yako ya usafi. Umeondoka wiki mbili umekaa zako huko na zamu yako ya usafi utegemea kufanyia nani? Sasa nisikilize. Uzani kakufanyia mwanangu. Mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, siko sawa, sijafanya usafi. Mtoto wangu ndo amefanya usafi. Kwa hiyo namuita hapa hela yake umlipe. Sijui umenielewa vizuri. Naona kabisa hii nyumba inakushinda. Manyama! Ah, njoo. Umemwona huyu? Huyu ndo aliyokufanyia wewe usafi. Nataka umlipe hela yake. Sitaki ugaigai. Mlipe.
Hii bro, wewe kunipa kalume mimi? Mama, hebu mwelekeze. Mimi ananipa kalume. Afu bro, mimi wa Gen Z. Bro, mimi kunipa kalume. Mimi nasugua choo kwa ajili yako wewe. Afu unanipa kalume. Hebu ongeza mpunyenye huo. Ongeza sasamba.
Jiangalie, nyumba itakushinda hii. We haya. Twende.
Mimi kwa najikuna. Kwa najikuna. Jikuna makalio.
Unajikuna?
Eh. Kwa najikuna.
Kwa unawashwa. Unahitaji mtu wa kukusaidia kukuna?
Hapana.
Okay. Hivi kwa mawazo yako unadhani unaweza ukatoroka hapa? Tuachane nayo. Au unadhani hata ukitoroka hapa unaweza ukafika huko ulikokusudia kwenda? Usichokijua hapa ni mbali. Na mimi nilijua tu wewe ukipewa chakula ukala na ukashiba lazima utasumbua tu.
Sitaki kutoroka. Ni kama kuniachia, muniachie tu. Sawa nimekula lakini ndio hivyo, sitaki kutoroka.
Mzee, Ansi yuko wapi?
Kwa kusema ukweli, Ansi toka alipoondoka na nyinyi mkaja siku ile ile mlikuja na siku aliondoka Ansi ile. Yaani simuelewi na sielewi hata alipo kwa kusema ule ukweli. Wanangu, kwa nini msinielewe? Mimi ni kama mzee wenu jue.
Dongwala. Dongwala Mikazo.
Mkuu. Mkuu.
Nisaidie kumnyosha huyo. Kama kawaida.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu ni
Sasa kiongozi, umeniambia nitoke kule. Je, una uhakika yule rafiki yake Ansi kazi uliompa ataifanya kwa uhakika?
Ondoa shaka. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Kwanza nikuulize kitu.
Ndiyo mkuu.
Ulifanikiwa kumchoma ile sindano ya track?
Ndiyo. Nilimwekea dawa ya usingizi, akalala kisha nikamchoma.
Pongezi kwa hilo.
Kuna lolote kiongozi?
Hamna. Unaweza ukaenda. Subiri kwanza. Njoo. Nenda.
Inakatika vuka nweka the hunter. Nikisema the hunter, wote mnarudia kama mnaita tanda. Nikisema the hakuna kurudi nyuma, hii ni agenda. Nikisema the mimi ni the hunter.
Vipi mjomba?
Fresh.
Kama kawa. Sikia, mimi nimekuja hapa nimefuata la umeme.
La umeme?
Eh, la umeme.
Wewe nani kwanza?
Mimi shangazi yangu ni mwenye nyumba hii hapa.
Nyumba mnanichanganya. Hebu nisikize nikwambie. Humu ndani nimehamia na wiki hizi mbili. Alafu ndani ya hizo wiki mbili nilikuwa sipo mimi. Isitoshe nimetoa hela ya umeme mwezi mzima. Ushanielewa? Inamaanisha kwamba mwezi huu ukiisha ndo nilipe hela nyingine ya umeme. Sasa mbona nifuate unaitaka hela ya umeme?
Cha kwanza mjomba, cha kwanza umenikadiria, umenikamia mtoto. Alafu chingine, mbona umekukaa ndani na majasho ulikuwa kwa nazi ni kwa mkono mmoja mjomba.
Mtoto, nisikilize nikwambie. Kuwa na adabu na heshima. Mimi mtu mzima, sawa? Alafu kama hela umeme nishakwambia nitaongea na shangazi yako na sio wewe. Tumeelewana?
Unafunga mlango? Yaani wewe baki yako, wewe mwenyewe mshamba tu mdali umekuja leo leo dale. Ah, nikukutapeli wewe. Ah! Bwana, hela hizi nishazi.
Unasemaje?
Hamna basi, amani. Amani mjomba, amani. Eh, relax, relax. Amani.
Kiongozi, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikushauri kama utojali, lakini huyu mzee mimi naona tunakaa naye hapa muda mrefu afu hana faida, anatulia chakula, anatulia msosi, anatupotezea muda. Kila siku tunamuuliza kuhusu Ansi, anatuletea complaint nyingi. Sasa mimi nilikuwa na wazo kama utojali, lakini kiongozi, mimi nilikuwa naomba huyu mzee kuna kitu anakijua. Mimi nahisi anahisi yaani huyu Ansi anajua alipo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Huyu mzee tumwachie. Ila tumwachie kwa plani. Tujue tunachokifanya. Nataka tumtume mtu mmoja awe anamfuatilia. Yeye ndo atakuwa analeta taarifa kwetu. Lakini sio anakaa anatulia misosi afu inakuwa sio kweli. Unasemaje kiongozi wangu?
Kipande.
Moja ya vijana ninaowakubali sana. Katika siku ambazo umenifurahisha na umeongea point ni leo. Nakukubali sana mwana.
Sawa kiongozi. Napenda.
Hilo jambo litekelezwe leo.
Sawa kiongozi.
Fanya haraka iwezekanavyo.
Asante sana.
Alafu nilikulipa hela yako?
Hapana bosi, uliniambia nisubiri na ulinipa nusu.
Okay. Leo jioni njoo pale nitakupatia.
Sawa kiongozi.
Baba. Baba, faza.
Yeah.
Wewe pombe lini na lini mzee wangu? Umeanza kunywa lini baba yangu? Alafu sio shangana mazingira. Juzi tu mtu kapasuliwa yai, kisa pombe tu. Kanywa kazima, waunu akampitia. Unala mazingira ya mzee njiani?
Hapana, hii sio pombe. Sio pombe.
Sasa nini?
Sinywi nini? Sinywi pombe mimi. Matatizo. Yaani hata iko hapa mimi mwenyewe najishangaa. Maana nilitekwa.
Umetekwa?
Eh, nilitekwa.
Alafu mzee acha hadithi hizo za watu wasiojulikana. Hizo si hadithi hizo.
Hapana, sio hadithi kabisa.
Yaani wewe utekwa una nini yani? Eh? Elimu ya kwenye tunaijua sisi. Achana, mimi sijaja nayo. Mimi nimekuja bwana hapa na kazi mkononi. Kile chumba chako si jamaa katoka vipi? Kuna mtu kaingia mwingine au bado?
Mambo ya chumba tena? Kama mambo ya chumba wewe fanya hata kesho njoo.
Nisikilize mzee wangu. Ujue unachoga miezi mitatu. Nimepata mtu ana miezi 6 kabisa na anahitaji.
Bwana, haya mambo tutaongea hata kesho, itakuwa vizuri tu. Leo niache kwanza.
Mzee umelewa.
Sio kesho.
Mzee umelewa hizo pombe. Unakataa hela leo.
Hapana, sijalewa mimi. Ila njoo kesho. Mimi nishakwambia wewe njoo kesho.
Kesho mimi nakuja hapa.
Eh. Bye.
The hunter, the hunter. The hunter.
Nimekutana na wewe leo. Ni watu ambao mnanisumbua sana akili yangu. Sasa nataka nihakikishe wote nawamaliza, kwa sababu nimechoka vibweka vyenu.
Wewe unazungumza nini? Alafu isitoshe mimi nilikuwa sipo kwenye jiji hili, ndio kwanza nimeingia. Alafu sura kwangu sio ngeni. Wewe ndo Ansi, eh? Nilikukosa kosa sana. Sasa sikia. Nimerudi ili mradi nikutane na Mkinga. Nahisi bosi Samdai amefariki. Hilo sijaji.
Kama unanifahamu imekuwa vizuri sana. Kama mara kwanza ulishindwa kuniua, basi safari hii lazima niwaue na niwamalize wote, kwa sababu nimechoka vibweka vyenu.
Ah. Sawa. Maliza.
Mimi ndo mwindaji.